Habari wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye channel ya Sabina Luyego. Kuna watu walikuwa waendelea kufuatilia kuhusu vipindi vyangu mbalimbali, na hasa hiki kwa ajili ya ushuhuda jinsi ambavyo Mungu alinikutanisha na mume wangu kwa namna ya ajabu. Basi kwa wale ambao wamefuatilia kuanzia ile kipindi cha kwanza na mwendelezo wa kipindi cha pili, basi leo nataka niwamalizie kwamba jinsi ambavyo Mungu alifanya njia na mpaka kunikutanisha na mume wangu. Kwenye kipindi kilichopita niliishia kwamba wazazi wangu walianza kukataa na ndugu zangu juu ya nisiolewe na huyo ambaye Mungu amenionyesha kuwa ni mume wangu. Na hiyo yote ilikuwa ni njia tu ya ibilisi kuendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba nisifanikiwe kukutana na yule ambaye Mungu amekusudia awe mume wangu. Basi niliishia kwamba Mungu alimuinua mjomba wangu, ni mjomba binamu. Yeye aliweza kuwa mkuu wa wilaya kule wilaya ya Rorya Mara, ambako ndiko mume wangu anatokea. Ninasema ni Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu nilishangaa kwa nini mjomba wangu alikuwa kwa mkuu wa wilaya, afu cha ajabu akajikuta yuko rafiki na binamu yake na mume wangu. Kwa nakumbuka wakati mume wangu ananipeleka kunitambulisha yule binamu yake ambaye ni diwani, akati tu mjomba anamtambulisha anambia hata huyu mkuu wa wilaya wa huku ni ndugu yake na huyu ni mjomba wake. Basi yule diwani akasema, huyo ni rafiki yangu sana. Kwa wakati huku wazazi tulivyorudi, wazazi walivyoanza kubisha, hasa mama yangu kwamba hauwezi kuolewa na watu wa huko ni wakali sana. Niliwaambia kwamba bibi yangu ambaye ni mamake na huyo mjomba aliposikia hivyo akabidi amwambie mjomba, kwa sababu bibi yangu amempokea Yesu na mjomba wangu amempokea Yesu. Kwa hiyo nilipokuwa namwambia bibi kwamba niliomba ndio Mungu akanionyesha, bibi ilikuwa ni rahisi kunielewa kwa sababu na yeye anaelewa masuala ya maombi. Kwa hiyo mjomba wangu ikabidi anipigie simu akaniuliza, inakuwaje, kwa nini unamkatalia, kwa nini humuelewi mama yako? Nikamwambia kwamba sio kwamba simuelewi, ila nimeomba kwa miaka mingi, kwa hiyo Mungu amenionyesha huyu kuwa ndio mume wangu. Kwa hiyo nikamwambia sio kwamba ninambishia, ila ninashindwa kukubaliana na maamuzi yao, kwa sababu najua nikikubaliana nao ina maana nitapingana na mpango wa Mungu. Kwa hiyo nikamuelezea mjomba wangu, nikamwambia tena huyo mwanaume binamu yake ndio huyo diwani wa nikamuelezea eneo ambalo huyo binamu yake ni diwani. Mjomba wangu alishangaa akasema, mbona ninawafahamu, ni familia nzuri sana, haina shida. Sawa, mimi nawajua watu wa huku wengine ni wakali wakorofi, lakini kwa familia hiyo hapana, hao hawana shida, ni wapole sana na ni wastaarabu sana. Kwa hiyo ikanisaidia. Ikabidi mjomba wangu ampigie simu mama na kuanza kumuelezea kwamba msiwe na shida, familia ambayo huyo kijana anatokea haina shida kabisa, ni wastaarabu mno, tofauti hata na watu wengine wa huku. Kwa hiyo mjomba wangu alivyomuelezea hivyo mama, ikanisaidia kwa mama akaelewa sasa na kuruhusu nifunge ndoa na mume wangu. Kwa hiyo kutoka pale sasa wazazi wakawa wako radhi, ndugu zangu na wenyewe wakakubali, kwa sababu wakajua kwamba tunampeleka mtoto wetu katika mikono salama. Kwa hiyo nikafunga ndoa. Namshukuru Mungu nimefunga ndoa na huu ni mwaka wangu wa 6, nimeuanza wa 7 sasa. Kwa hiyo ninakushauri ndugu, ninaposema habari ya kuomba, ni kweli natakiwa kuomba, kwa sababu kupitia vipindi hivi nimeona changamoto nyingi, nimeona watu ambao walikuwa wananijia moja kwa moja kwamba tuliomba ilikuwaje, umeona. Lakini ninadhani watu wanahitaji kufuatilia sana vipindi kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu katika hiki kitu kuna vitu vya kujifunza. Cha kwanza kabisa katika simulizi yangu hii ni kwamba nilivyoenda kwa Mungu sikuwa na kinyago chochote, yani sikuwa na boyfriend wa kusema natoka naye out, sikuwa na mwanaume yoyote ambaye naweza nikasema huyu nimemweka kama pending na asipotokea mwanaume huyu ananioa. Hapana, nilikuwa sina mtu yoyote, yani nilikuwa tu namtazama Mungu kama ndiye aliyeshikilia mume wangu, nimemtazama Mungu kama mtu ambaye anaweza kunipatia mume ambaye atanifanya niishi maisha ya Furaha na amani sana kwenye ndoa. Hicho ni cha kwanza, kwa sikuwa na mtu mwingine. Lakini katika ushuhuda huu unaweza kuona kitu kwamba ni jinsi gani ambapo nilipata shida mpaka kuja kukutana na mume wangu. Kwa nini? Mwingine anaweza kaogopa kuomba, akasema mbona kama miaka ni mingi ametumia kuomba, lakini kama changamoto alizopitia ni nyingi. Mimi nimepitia changamoto nyingi kwa sababu kwanza kabisa mimi nimezaliwa nje ya ndoa. Yaani babangu na mamangu hawakuoana. Yaani hawakufunga ndoa. Babangu alikuwa na mwanamke mwingine, akaja akamtolea mahari mamangu akazaa naye, lakini baadaye walitengana tena, akaenda akaoa mke mwingine. Kwa wakati mimi nazaliwa tayari babangu alikuwa na mke mwingine wa ndoa. Kwa hiyo zile roho ambazo nimepitia mimi, shetani alikuwa atamani nitoke humo. Kwa alitamani nipite katika maisha ambayo labda mamangu amepitia au mimi mwenyewe nimepitia ya kukua bila baba, japokuwa babangu alikuwa anajitahidi sana kuhakikisha ananiona kila wiki, anatoa matumizi, ana pray party kama baba, lakini ile kwamba kila siku namuona baba kwangu ilikuwa haiwezekani. Mpaka baba aje kuniona au yeye mwenyewe aniite kule nyumbani kwake. Kwa hiyo familia niliyotoka ilikuwa sio familia ambayo ina ndoa zenye amani. Sio familia ambazo zina ndoa, wanaume wengi hawajafunga ndoa, wapo na wake zao na miaka mingi lakini hawajafunga ndoa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Kwa wale watu wanaojua masuala ya kiroho wanaweza wakalielewa hili kwamba neno la Mungu linasema nawapatiliza wana uovu wa baba zao kizazi cha kwanza hadi cha nne. Nitakuja nifundishe hili zaidi kwenye swala la toba kama uponyaji kwenye ndoa. Kuna watu wengi hawaelewi hiki kitu, lakini ni kitu ambacho kinawatesa watu. Kuna familia unatoka, kuna mlolongo wa hizo ndoa zenye shida. Kwa hiyo usifikiri uko salama sana. Kwa hiyo nilitumia vitu vingi ikiwemo kuvunja roho kwenye zinazosumbua familia yangu, kujikata na mti wa ukoo, kwamba unajua tunapofanya matambiko tunajiungamanisha, tunajiweka kama sisi ni wamoja. Kwa hiyo wewe unapofight kwamba nataka nitoke kitu fulani ambako kiko nje ya ukoo wangu, ni ile mizimu inasema unawezaje kutoka nje na wakati huku kwetu mambo yanakuwa hivi. Kwa hiyo ndio maana nilipitia changamoto nyingi sana. Sababu kuna wenzangu nilikuwa naomba nao, kuna dada mmoja nilikuwa naomba naye, ya kupita changamoto hizo nyingi. Aliomba na alikuwa anatumia tu maombi yale ya kufunga vinywa wanaume wengine, lakini mume wake alikuja kwa wakati na kupitia changamoto nyingi akafunga ndoa. Lakini kwangu mimi ilikuwa ni tatizo kwa sababu tayari hivyo vitu ambavyo vilikuwa viko nyuma yangu. Kwa hiyo ninakusihi sana, omba, na kuna raha kwenye kuomba. Mimi ninaona nimepata mume ambaye ni rafiki kwangu, ni more than a husband. Yaani ni zaidi ya mume kwangu, ni rafiki sana. Mume wangu mimi akichelewa kurudi kazini nahisi kama naugua. Alienda kusoma huko miaka 3, yani si kipindi anaondoka kwa mara ya kwanza niliugua kabisa. Na watoto, mwanangu akaugua, mwanangu kipindi hicho ndo ana mwaka na miezi kama, yani alikuwa na miaka 2 na pointi, aliugua kwa sababu jinsi ambavyo tunaishi kama familia, baba anawahi kurudi nyumbani, baba ana play part kwa watoto wake. Mimi ninaishi na mume wangu kama rafiki, ana uwezo wa kusema tu unaenda kununua vitu sokoni, naweza kukusindikiza hivyo. Kwa hiyo mume wangu ni rafiki yangu, ni rafiki yangu sana, yani ni zaidi ya marafiki hata niliowahi kuwa nao. Kwa ninaposema kuhusu kuomba ninamaanisha kwamba kile ambacho anakupa Mungu kinakuwa ni the best. Yani the best more than ever. Kwa hiyo ninawashauri sana, usichoke kuomba, usichoke kusimamia neno la Mungu, usichoke kuvumilia. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare na wengine ujumbe huu ili tuweze kuokoa ili janga la ndoa za kulia, ndoa za majuto miaka yote. Kwa Mungu wetu aendelee kutukuzwa.